So ladies and gentlemen, nafikiri wengi mlipata hizi habari jana, na mimi habari hizi hizi nilizipata pale pale jana hivyo hivyo, na at once, mara ya kwanza tu niliposikia nilijua kuna story nyuma yake, yani nilijua lazima tutafute upande wa pili, tusikilize pia upande wa pili unasema nini. Habari zenyewe jana zilikuwa zinasema kwamba kuna msichana ambaye ni Mkenya ambaye anafanya kazi ya nyumba kama kadama, yani house girl, ambaye yuko nchini Oman, na hivi tunavyoongea ni kwamba amechinja watoto wa bosi wake Mwarabu wawili, yani ameweza kukata shingo watoto wa bosi wake wawili akawachinja na akatoroka kwenye ile nyumba. So after getting this information, nilijitahidi sana ili nijue reality of whatever has happened. Kiukweli najua ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba hata mimi mwenyewe pia nitaongelelea, lakini nilikuwa na ugumu fulani baada ya kupata hiyo story, sikuweza kurukaruka faster na kuja hapa kuweza kuambia kwamba it's A B C D, kwa sababu kiukweli kabisa nilijua wazi 100% kuna story nyuma yake, haikuwa rahisi rahisi hivi. Sasa nataka kuwekea video mbili hapa tuweze kusikia ile ya kwanza ambayo ilikuja kama information ya kwamba wasichana kutoka Kenya wanaharibu CV ndani ya Oman kwa sababu ya mtu ambaye ni mmoja wao ambaye alichinja watoto wa bosi wake.
Kuna msichana ameua watoto.
Msikilize.
Kuna msichana amechinja watoto wa bosi wake na akawaua leo leo na akatoroka. Na iwapo Wakenya wataanza hii tabia ambayo kwamba ilikuwa Saudia, pia watafungiwa Oman. Wakenya sijui tuko na tabia gani? Hii ndio ilifanya mpaka Saudia tukafungiwa zile siku za 20 2014, tukafungiwa Saudia mpaka 2019 ndio kukafunguliwa tena. Tabia hii ndio bado ilifanya mpaka Wakenya wakafungiwa Bahrain na Oman pia ikafunga kwa tabia hii ya watu kukemboi, watu kupigana na mabosi wao, watu kufanya fracas. Ndio ilifanya mpaka Oman pia kukafungwa 2015, ikafunguliwa juzi 2024, 2020.
So after kusikia hino information ama after kutuma hino information, because this was the first information ambayo nilitumiwa, of which ilikuwa inaonyesha wazi kabisa, hata kama ni wewe automatically unge criticize haraka sana, hata bila kusikia ule ukweli ama bila kusikia ile situation halisi iliyofanyika mpaka yakatokea kutokea.
Amewachinja watoto wa bosi wake leo leo asubuhi na akatoroka. Sasa anatafutwa na polisi. Unafikiria akipatwa na polisi
Lakini sasa baada ya kusikiliza upande wa pili baadaye, this is what I had to agree.
mashtaka, unafikiria kesi yake ni
Habari zenyu wa Kenya, mi naitwa Hana, nimetoka Kenya, Kikuyu na nimekuwa Oman, nimefanya kazi Oman, nimekuwa na misunderstanding na boss wangu. Nilikuwa akinilipa pesa anakuja anazichukua na anasema amenilipa na ni force ni sign. Sasa saa hii nikatoroka hiyo usiku, vile nilitoroka usiku nikatafuta msaada, nikatafuta msaada. Sasa nimeona msaada ya kwenda embassy, juu hapo tu ndo naweza pata msaada. Saa hii naelekea embassy niende nione vile watanishughulikia. After in that process nikaona wananiambia wana kitu ina trend Facebook, WhatsApp na TikTok.
Hey Kenyans, hebu tukue watu wa kusaidia wengine, like we have to listen to both sides, kwa sababu Mwarabu ni mtu mwenye anaweza sema anything kujitetea side yake. This girl niko naye hapa hivi, I'm working on it in the embassy, and the thing is demu hajaua na hajafanya kitu yoyote kibaya. There's a day alinipigia simu akaniambia kuwa bosi wake wakimpatia pesa huwa wanarudi wanamfuata. Baba akimpea pesa anamweka na sign, then mama atamfuata kwa room amnyang'anye pesa na amthreaten, amwambie ukiambia bwana wangu kuwa nimechukua pesa I will kill you. So kitu ya I will kill you imefanya huyu msichana akuwe na uoga cause amelipwa 3 months kila mwezi akipewa pesa mara tatu. Sasa akipewa pesa na bwana ana sign, akienda kwa room kuweka pesa bibi anamfuata na mnyang'anya pesa na kumwambia I will kill you. Hiyo kitu imekuwa inamsumbua, akawa anaomba usaidizi kutoka nje ajue atafanya aje. So alitoka jana, leo sasa nimekuwa na muadvise how vile atajisaidia kama ni kurudi embassy ama aende police station. Wakati alienda police station wakamwambia hiyo ni
So utakubaliana na mimi ya kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea. Huyu msichana kiukweli, ile the full story ambayo inaendelea, acha ni summarize kwa ufupi pia na mimi. The real thing ni kwamba huyu msichana alikuwa anapitia shida ndani ya nyumba. Ni mtu ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba, na zile shida ambazo alikuwa azipitia ndani ya nyumba ni kama zile ambazo tumeelezewa na rafiki yake pamoja naye mwenyewe ya kwamba ananyanyaswa na yule mwanamke ama ananyanyaswa na bosi wake wa kike, wakati bosi wake wa kiume yuko ndani ya Nyumba huyu msichana wetu ama huyu kadama anapitia raha, yani yuko vizuri kabisa, lakini immediately bosi wa kiume anapotoka na kumwacha bosi wa kike ndani ya nyumba, bosi wa kike anamthreaten na kumwogopesha na kumwambia kwamba siku zote chochote kile ambacho kinaendelea na nyumba ama chochote atakachomfanyia, akisubutu ama akithubutu kumwambia mme wake, basi mme wake atakapotoka yeye atahakikisha kwamba amemmaliza na amemuua. Of which msichana wetu alivumilia kwa muda na akaketi muda kwa miezi kadha wa kadha bila hata kuchukua mshahara, akawa anafanya kazi yake, lakini hata salary yenyewe ikawa ni balaa pia. Lakini baada ya kwamba siku zinavyoenda, ilibidi huyu msichana aamue akimbie ndani ile nyumba ili akatafute msaada kwengine, na hivyo basi akapata msaada ama akapata usalama kupatana na Wakenya wenzake, of which wale Wakenya wenzake walikuwa na direction ya kumchukua kumpeleka embassy ili akapate msaada ndani ya Oman, that is. Lakini before hata afike kule kwa embassy, alipokuwa kule kwa marafiki zake, ndio akapata kuna trending news ambayo inaendelea ndani ya Oman ya kwamba kuna Mkenya ambaye ameua ama amechinja watoto wa bosi wake alafu akatoroka ndani ya ile nyumba. Kiukweli huyu msichana alishtuka kuona kwamba ni picha yake ambayo inatrendishwa na kusingiziwa ya kwamba yeye ndo amefanya kile kitu. Kiukweli mwenyewe asema wazi kabisa, ambaye amesababisha mpaka fanya vile vyote ni yule bosi wake wa kike ambaye alichukua mpaka picha yake akaitrendisha akaipeleka kwenye mitandao na kusema ya kwamba huyu ameua watoto wangu na akatoroka ndani ya nyumba. The real sense ni kwamba yule msichana alitoroka ndani ya nyumba kwa sababu ya yale mateso ambayo yapitia. Ikabidi sasa before afike embassy, ile news ika emerge kila mahali, watu wakaanza kusikia, watu wakaanza kucriticize, watu wakaanza kushtaki, watu wakaanza kukemea, watu wakaanza kile kutukana. You understand? That's why the lady decided to come up kwenye video yake na pia akaifanya, that's why ndo akairelease ili at least watu wajue side yake na yeye pia ya story. Kiukweli kabisa sidhani kama kuna mtu ambaye ako na akili timamu ambaye amesafiri nje ya nchi yake anaweza akachukua kitendo kama hicho, ama anaweza akafanya kitendo kama hicho cha kumuua mtu kwa kumchinja mtoto wa Kiarabu na mchinja na uko ndani ya nyumba alafu utoroke. Unatoroka unaenda wapi? Kiukweli sidhani kama it's possible, lakini hizi ni vitu ambavyo mimi pia nishai kuja viongelelea hapa baada ya kwamba nilipata ile story ya pia ya Kuwait ambapo tuliambiwa Mfilipino alichukua mtoto wa bosi wake na kuweza kumtia ndani ya washing machine, mtoto wa 2 years, of which kiukweli kabisa tulikuja tukaangazia story na baadaye tuliposikia the opposition side ama upande wa pili tukapata ni story ambayo ni ya uongo, yani ni story ambayo yule mwajiri ama yule mwajiri wa Kiarabu ni story ambayo amecreate ili iaminishe watu wengine kule nje, lakini the real sense haikuwa hivyo kabisa, ilikuwa ni mambo mawili tofauti kabisa. So ladies and gentlemen, mimi kitu ambacho naweza nikasema tu yani, let's respect these ladies who are working inside, ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba za Waarabu, kwa sababu yale wanayoyapitia wallahi Mwenyezi Mungu peke yake ndio yajua, kwa sababu there are some things ambazo unaweza kazifanya ambayo kiukweli kabisa hata kitu. That's why mimi wanasema ukiona mtu amekemboi ndani ya nyumba ya Mwarabu, jaribu kumfuata kwa utaratibu, umuulize kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akakemboi. Wallahi I'm very much sure akikuelezea ukweli ule aliopitia mpaka akaamua kukemboi, uweza ukatoka machozi, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafanyiwa ambavyo sio stahilivu binadamu kamili kufanyiwa, lakini kwa sababu wamesafiri ili kutafuta maokoto na familia yao inawategemea, familia yake mwenyewe inamtegemea, anapata hana budi isipokuwa kuvumilia ili apate kile ambacho amekiwahi. Lakini ujumbe wangu kama KG leo nitawaambia kwamba ukiona uko mahali wewe kama kadama ama wewe kama house manager, kokote kule unakofanya kazi, nchi yote kule unakofanya kazi, ukiona uko mahali ambapo unapitia mateso ambayo yale mateso huwezi ukayavumilia, ama umeona umetishiwa kila wakati, unatishiwa kwamba nitakuua, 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 you get run from that place. Kimbia, kemboi tu, kemboi. Either utapata marafiki zako ambao watakupeleka embassy, ama utakemboi, utapata mahali ambapo utapata kazi ambayo itakuwa kazi ambayo haitakuwa kazi ya kipumbavu, yani ya kujiuza mwili. Hivyo nataka kuelezea kemboi kikweli, hivyo nasema. Lakini licha ya kusema kwamba unavumilia, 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 wakati kila siku unatishiwa kifo, hatujui kitu gani ambacho kitatokea, ama hatujui mwisho wa siku utasingiziwa lipi, kwa sababu you can just imagine ya kwamba huyu msichana sahii laiti angekuwa bado yuko kwenye ile nyumba, alafu amesingiziwa ya kwamba ameua, na Mwarabu anaweza mpaka akamuua kweli mtoto wake, ili mradi ionekane wewe ndio umemuua. You can just imagine what's gonna happen after that. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.